Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Shakibu na Zari Boss Lady. Kama ambavyo nimekuambia kwamba bwana, hawa watu wamerudiana. Hawa watu wamerudiana na sasa hivi tunavyozungumza wako zao Saudi Arabia huko. Wao wanaita ni safari ya kiroho ambayo wameenda, wamerudiana kwa wanataka warudiane na Mungu. Maisha yao yakabidhi kwa Mungu, ndoa yao waikabidhi kwa Mungu, migogoro zile basi wamekwenda kila mmoja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amewasaidia na zimeisha salama na sasa hivi wamerudiana pamoja. So Juma Lokole bwana ameposti hizo video pia Zari Boss Lady pamoja na Shakibu wakiwa huko Saudi Arabia, wamerudiana, maisha yanaenda, maisha yanasonga. Kwao ni full bata, full kujiachia, unaona bwana. Na Juma Lokole bwana, baada ya kuwa ameziposti hizi video hakuwa na maneno mengi ya kuandika. Hakuwa na maneno mengi sana ya kuandika, bali akaja akaandika tu kwamba akacheka sana, alafu akaja akasema wamerudiana. Akacheka sana alafu akaja akasema wamerudiana. Anasema wambea mmembuka, nendeni kwenye peji zao mkajionee mambo huko. Akaja akasema pia kwamba unataka kusema dada Mange katapeliwa ama? Kwa sababu kwamba hakuna cha kumbuka, huyu Zari anapenda mpaka anajisahau. Huyu kijana sio mtu mzuri hata kidogo. Yakaja akasema very true. She has really let us down. Huyu hata anaweza kumlisha kwamba huyu hata anaweza mlisha kama anaweza kwenda kwa adui yake na kutoa story, unadhani ni nini? Huyu hata anaweza mlisha, anaweza mlisha ndo nini au anaweza kumuua? Huyu akaja akasema pia kwamba hakuna mchezo, Zari yupo huku Uganda mpaka kwa wazazi wamefika. Huyu kijana ana demu mwingine huku, alafu jiulize kama ulikuwa mchezo, kwa nini picha wapige leo? Hata Zari Boss Lady kwa miradi yayo alisema kwamba wana matatizo yao. Mimi kitendo cha kufanya interview na Mange Kimambi kiukweli sikupenda. Yakaja akasema ulisikiliza interview au unalopoka tu? Kijana alikula tu pesa za Mange, ila hana hata baya alilomsema Zari Boss Lady. Yakaja akasema wewe umejuaje hivyo? Nafikiri kelele za Insta zinaweza kuachanisha ndoa. Yakaja akasema kwamba laana zingine jamani, unaenda hija na mtu huna uhakika wa kuzikana naye. Puu, Allah niepushe, nitafanya dhambi zote ila sio hii ya kumleta sehemu takatifu mwanaume nisokuwa na uhakika naye. Kwa sababu kwamba sasa wewe kesho yako unaijua hadi useme uhakika wa kuzikana naye, kwani kuna mume wa uhakika wa kuzikana naye? Na mume mwenye kwamba na mume mwenyewe asiye na uhakika wa Anasema kwani kuna mume wa uhakika wa kuzikana naye na mume mwenye asiye na uhakika wa kuzikana naye. Vigezo vipi vinaashiria kujua huyu ni wa kuzikana naye ili uweze kwenda naye huko Maka? Yakaja akasema kwamba najua umeelewa vizuri tu, ila unajitoa ufahamu, sielezei lolote maana komenti yangu inajitosheleza. Yakaja akasema hiyo ni mume wake na kila mmoja hapo anapigania nafsi yake, wangapi wanaenda huko? Yakaja akasema achana naye, kuna watu wanajiona bora kuliko wengine. Yakaja akasema lakini si ni mume wake jamani, shida ni nini? Kwa sababu kwamba unayedhani mtazikana ndio hawezi kuzikana na wewe. Kwa sababu kwamba hongera mwenzetu kwa kuijua kesho yako. Yakaja akasema hajitambui huyo, kama anaelimisha watu afafanua watu wajue mwanaume ambaye hawatazikana nao kwamba hajitambui huyo. Anasema kwamba kama anaelimisha watu basi afafanue ili watu wajue mwanaume ambaye hawatazikwa nao na anakaa kwamba anakaa vipi. Anasema kwamba ili waweze kuwa naye waweze kwenda huko safari ya Saudi Arabia pamoja. Okay.
Akaja akasema mtagini Mange Kimambi jamani, anasema kwamba atakuwa hajaona hii. Akaja akasema pia kwamba hivi mwanaume mnagombana kidogo alafu anaenda kuungana na adui yako aisee. Zari hapa hapana aisee, hana mwanaume, bora angeachana naye tu, la sivyo wakiachana tena atamzalilisha zaidi. Akaja akasema pia kwamba itakuwa ilikuwa ni kiki ile, kwa sababu kwamba hapo Zari yuko Uganda amekuja kumfuata bwana yake, wakae chini wayamalize. Akaja akasema pia kwamba ameshikwa na mshipa huko, ngoja amke andike gazeti. Mwanamke mjinga sana yule. Kwa sababu kwamba hakuna cha kiki, kwanza ni mzinifu mkubwa, kwanza ni mdhaifu mkubwa, na kuonesha alikuwa na shida ya pesa, halafu kiki ya kumpa adui sapoti kwenye kazi yake, hapana, sio kiki hiyo. Kwa sababu kwamba wewe umeiona interview wala hajaongelea Zari Boss Lady kwa mabaya. Anasema kwamba hii ni kitu tu, maana Zari Boss Lady sio dhaifu kiasi hicho. Yakaja akasema lakini hakuwahi kusema wameachana, kwa sababu kwamba inaonekana huna app wewe na huuelewi Kiingereza. Anasema kwamba hakuna sehemu aliyosema wameachana wala kumwongelea vibaya Zari. Kwa sababu kwamba wewe naye sasa kurudiana kwao Mange Kimambi imuume nini? Anasema yeye kanunua umbea milioni 2, kauza zaidi ya milioni 2, kashafanya biashara dia, kajiingizia zake mipesa. Anasema wao wacha waendelee kubemendeana. Akaja akasema sasa Mange Kimambi anaumia nini wakati kazidi kujitangaza zaidi hadi nchi jirani na pesa anaingiza. Warudiane wasirudiane yeye haimuhusu. Kwa sababu kwamba aliungana na nani? Anasema kwamba alitafutwa sababu amesikia kuwa wamegombana, na huyo aliyemtafuta alimtoa wapi? Akaja akasema pia kwamba hivi mnadhani kuachana ni kazi rahisi jamani? Akaja akasema pia kwamba wewe acha tu, ila kuna mahala ikifika inabidi iwe hivyo tu. Ukimpenda mtu na ukajua changamoto sana na hususan mtu ambaye hakupi heshima yako, inabidi muachane naye tu.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.